Wawili hao ndio walioleta mageuzi makubwa ya kiuchumi na kiutawala kwa kuingiza sura iliyoweka tamko la haki za binadamu, Bill of Rights, katika katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 na kuanzisha sera ya ulegezaji wa masharti ya kibiashara. Aidha, alikuwa mmoja wa watu waliokuwa mstari wa mbele kupigania kurudishwa kwa mfumo wa vyama vingi hapa nchini kati ya mwaka 89 na mwaka 1992. Mzee wetu Ali Hassan Mwinyi alipata kusimulia kwamba hata wakati anamteua Maalim Seif Sharif Hamad kwa waziri kiongozi Zanzibar, ilikuwa ni kwa lengo la kuleta maridhiano baina ya Unguja na Pemba, ambapo kulikuwa na mgawanyiko ulioonekana kuwepo ndani ya Zanzibar. Na hapa napenda ninukuu maneno ya Mzee Mwinyi katika masimulizi yake. Mzee Mwinyi alisema, sikuwa nikimjua sana Maalim Seif, nilijuana zaidi na kaka yake Hamad Sharif. Lakini baada ya kuteuliwa kuwa rais wa Zanzibar, juhudi zake nilizisikia ndani ya vikao vya chama. Kwenye vikao kama hivyo, wapo watakao kusema vizuri na wapo watakao kusema kwa ubaya pia. Lakini katika mengi niliyoyasikia ni namna alivyopendeza kwa kaumu ya watu wa Pemba, na wakati huo nchi ilikuwa imegawanyika na ilikuwa inaelekea kugawanyika. Nikafanya maamuzi ya makusudi kumteua Maalim Seif kwa waziri kiongozi ili kuleta maridhiano na mshikamano baina ya watu wa Unguja na Pemba. Kama binadamu wengine alikuwa na mabaya na mapungufu yake, lakini alinisaidia na alikuwa mwema kwa watu na serikali yetu. Kwa muda wote niliokuwa naye sikupata taksiri yoyote. Katika mambo niliyoyataka yeye alinisaidia na alinisaidia sana. Ndugu zangu, hii mwisho wa kunukuu maneno ya Mzee Mwinyi. Ndugu zangu, katika siku za mwisho za uhai wake, ujumbe wa hayati Maalim Seif mote alimopita ulikuwa ni maridhiano na umoja wa kitaifa. Na ujumbe huo haukuishia Zanzibar tu, bali mnakumbuka nyote pale yeye na Rais Dr. Hussein Mwinyi walipoungana kufanya safari kwenda Chato mwezi Januari mwaka huu, kwenda kuonana na aliyekuwa rais wetu mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Katika ziara ile Maalim Seif alizungumzia umuhimu wa taifa letu kuwa na utulivu na amani na kuhakikisha kwamba kwake yeye ndiyo lilikuwa jambo la kipaumbele kuliko chochote kingine. Dr. Mwinyi yuko hapa, na nadhani wakati nasema alikuwa anafanya kichwa hivi. Ujumbe huu ulileta matumaini mapya katika kujenga siasa za maelewano, siasa za kistaarabu na siasa za maridhiano hapa nchini. Katika kumwenzi mzee wetu Maalim Seif Sharif Hamad, ni muhimu sote kwa umoja wetu kufanya jitihada za kujenga madaraja ili kusogeleana karibu, badala ya kujenga ukuta kututenganisha zaidi. Kujenga madaraja kunataka lugha za maelewano badala ya lugha za mafarakano na kukoleza uhasama na chuki. Majadiliano na sio mapambano ndiyo yatakayoleta mabadiliko ya siasa mpya katika nchi yetu. Lugha hii ya kujenga daraja niliipata kwa mzee Warioba ambaye yuko hapa, ambaye naye alipoulizwa utakumbuka Maalim Seif kwa jambo lipi kubwa wakati ule wa msiba Maalim Seif, bila kusita jibu la mzee Warioba lilikuwa ni kwamba Maalim Seif alikuwa ni mtu ambaye anajenga daraja kila ambapo linahitajika. Anajenga daraja kwa maana ya kwamba alikuwa ni mtu rahisi kumfuata na kuzungumza naye hata katika jambo ambalo katika hali ya kawaida lingeonekana kuwa gumu kuzungumzika, lakini yeye alikuwa tayari kukaa na kuzungumza. Mzee Warioba yuko hapo na ametikisa kichwa kwamba haya ni ya kweli.
Vivyo hivyo niliwahi kuzungumza na Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi. Amenithibitishia kwamba serikali ya Umoja wa Kitaifa inafanya kazi vizuri kutokana na misingi madhubuti au msingi madhubuti uliojengwa baina yake na marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Ndio maana anafanya kazi vizuri. Ndugu zangu, hii ni tunu yetu. Kuundwa kwa taasisi hii, tunawashukuru sana kamati tendaji mliounda taasisi. Lakini hii taasisi siyo ya kwenu, ni yetu. Ni yetu. Kwa hiyo taasisi hii haina mpambanuo wa chama wala eneo. Ni taasisi ya kumuenzi Maalim Seif, ni taasisi ya Zanzibar, ni ya Wazanzibari, na wote kwa pamoja tutachangia uendeshwaji wake. Kwa hiyo niwashukuru kwamba mmekumbuka kufanya lamana, na ni mtindo mzuri kuenzi waasisi wetu, kuenzi viongozi wetu walioleta mchango mkubwa katika nchi zetu. Ni jambo jema. Kwa hiyo huu ni mfano mzuri, na niwaambie asanteni sana taasisi kwa haya mlioyafanya. Ndugu zangu, nimalizie kwa kuwakumbusha kwamba tumekutana hapa ili kumwenzi mzee wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, na njia pekee na bora ya kumwenzi ni kuendeleza umoja na mshikamano kati yetu, kuhakikisha tunaendeleza siasa za maelewano. Kutofautiana kupo, lakini tuwe na ustaarabu katika kutofautiana, kwa sababu tuna vyama vya siasa vingi, kutofautiana kutakuwepo tu, lakini lengo, muono wetu, msingi wetu ni kwamba tuna wajibu wote kwa pamoja kuendeleza, kuitunza Zanzibar yetu. Na nasema hivi kwa sababu kuna changamoto kadhaa zinazotukabili ndani ya Zanzibar yetu. Nimetoka kwenye mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi. Taarifa za wanasayansi zinaonyesha Zanzibar yetu haiko vizuri sana. Ukiangalia tulivyokuwa mwaka 64 na sasa, eneo kiasi la ardhi limeshaliwa na bahari. Tuna kazi. Zanzibar inapendeza kwa jina. Zanzibar ina historia kubwa. Zanzibar imeanza mabiashara miaka hiyo, wengine ndani ya Afrika hata hawazungumzwi. Zanzibar tuna mambo mengi mazuri, utamaduni na kila kitu kizuri. Tushikane, tusipoteze Zanzibar yetu. Kama tunaliwa na bahari, nasi tukaile bahari, tuisogeze, lakini Zanzibar yetu ibaki. Hatutakuwa na uwezo wa kuzuia visiwa vingine vidogo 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 kwa mambo ya kisayansi yaliyoko kule, lakini tutakuwa na uwezo wa kuzuia basi vile visiwa vikubwa visipotee. Tuna kazi kubwa. Nimetoa mfano mmoja, lakini tuna mengine mengi. Tuna kazi kubwa ya kufanya kujenga Zanzibar yetu. Naomba tushikane, tushirikiane, tumsaidie Mheshimiwa Rais, tujenge Zanzibar yetu kwa pamoja. Nawasihi sana tujitahidi kuendeleza maridhiano na umoja wa kitaifa. Mimi kwa upande wangu naamini njia ya kumuenzi Maalim Seif ni kuendeleza utamaduni wa siasa za majadiliano au the culture of dialogue. Katika hilo nadhani hatua ya kuanzisha Maalim Seif Sharif Foundation au taasisi ya Maalim Seif chini ya misingi ya majadiliano na diplomasia ni hatua sahihi ya kuleta maendeleo endelevu ndani ya visiwa vyetu hivi na taifa kwa ujumla. Mambo ya kumwenzi Maalim ni mengi, na kila mtu hapa ana hazina ya mambo inayomuhusu kiumbe huyu. Hivyo basi niishie hapa ili nitoe muda wa kutosha kwa mijadala na mawasilisho ya.